Kuweza kukitoa katika jamii. Kwa first you must have a notebook ambayo utaorodhesha ni vitu gani unapenda. Na wakati unaviorodhesha hivi vitu unaanza kuandika. Kwa mfano, unapenda kilimo, unapenda kufuga, hii ni mifano, unapenda umbea. Unajua umbea ni kitu kibaya, lakini mtu ambaye ni mbea anaweza kataa nao umbea ikawa ni talk show. Anaweza kataa nao umbea ikawa ni kumiliki gazeti ambalo akawa anaandika tu habari za watu na watu wakawa wananunua, wanasoma na wanafurahi. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uandike ukiwa katika utulivu wa kwako wewe mwenyewe. Utulivu wako mwenyewe inamaanisha ya kwamba radio imezimwa, simu imezimwa, uko somewhere quiet, una get to concentrate from your soul coming outward. Na ni muda ambao unakuwa unaandika kile ambacho kinaimba ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukiwa unaandika hivi vitu, unaenda katika namna ya kujiuliza maswali kwamba kwa nini napenda kilimo au kwa nini nataka kuwa mtangazaji. Unakuta kuna baadhi ya vijana wanasema kwamba mimi ningependa niwe mtangazaji kama Dina Marios. Okay, I'm sure wengi wamekuwa wakisema hivyo, si ndio jamani? Mimi nakumbuka there's one time I said, mimi napenda niwe mtangazaji, wanasema naongea sana. Lakini nikaja kukaa nikagundua nikasema mimi sio mtangazaji, okay? Unapokuwa unaandika hivi vitu, lazima uwe unajijibu mwenyewe kwamba kwa nini napenda kuwa mtangazaji au kwa nini napenda kumiliki restaurant. Okay, napenda kupika sana na nataka nina restaurant au mgahawa, lakini kwa nini napenda? Lazima unajiuliza hayo majibu na lazima uwe unajijibu wewe mwenyewe. Na ndio maana narudi back kwamba inahitaji uwe na ukimya na utulivu. Ukiona unajijibu ya kwamba nataka kwenda kufanya biashara hii au nataka kuwa mtangazaji kwa sababu ina hela au nitakuwa maarufu kama Dina Marios, basi ujue hicho kitu sio cha kwako. Kumbuka kuna siku ulizaliwa na kuna siku unakufa, na anayejua ni Mungu. Na Mungu ndo ameshika destiny yako na ndo ameweka kitu ndani yako na yeye ndo anajua nini ufanye. Kwa hiyo unapoenda kwenye hali ya kuiga kwamba nataka kuwa kama Shamim, nataka kuwa kama fulani, hapo tayari unaanza kupoteza direction, kwa sababu ni lazima usikilize kilichokuwa ndani yako na lazima ujihoji. Na pia usiende kujiambia kwamba hii nimeambiwa inalipa. Sasa hivi kutokana na nchi yetu ilivyo, tunaenda sana tunajiingiza kwenye vitu, kufanya vitu ambavyo vinaenda kutuletea pesa, kwamba tusome degree ya procurement kwa sababu ni rahisi kupata kazi, au tusome degree ya business administration kwa sababu utaajiriwa. Ukienda kusoma mambo ya computer science ni ngumu kupata kazi, lakini sio kweli, kwa sababu kile ambacho ni cha kwako kimekuwa inset in you ndio hicho hicho kitachokupa kipato. Kwa hiyo tuondoe ile dhamira ya kwenda kufanya kitu kwa ajili ya kupata pesa. Can you imagine umekaa unaongea mwenyewe kwenye chumba hauoni mtu, alafu lazima uongee na wale watu wacheke huko wanaokusikiliza na wafurahi. Yaani kama kuna mtu alikuwa ana huzuni, afungue redio asikie sauti yako afurahi. And then I said to myself, sincerely, mimi sio mtangazaji. Kwa sababu ukinipa ile mic sasa nimechoka. Nimeamka vibaya, nikienda kule naweza kuambia nyewe mnanisikiliza wajinga wakubwa. Okay? Kwa hiyo point tunajaribu kueleza ni kwamba unaposema kwamba nataka kuwa mtangazaji, get to the real life ya mtangazaji. Mtangazaji ni mtu ambaye ana extra concentration level, na mtangazaji ana extra imagination, kwa sababu anapokaa pale anajua kwamba kuna watu zaidi ya milioni 2 wananisikiliza sasa hivi. Kwa hiyo ina maana hawaoni wale watu, lakini anawaona. Sasa mimi nilivyoingia pale, mimi nilikuwa naona tu, naona madirisha yamefungwa, alafu najiona kama niko store. Alafu sika imekaa hivi, alafu navaa kitu, alafu naanza la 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 la. Mimi nikasema, mimi that's not my life. I can't do this. Lakini Dina anaifanya professionally. Okay? Anaongea vizuri tu, anaongea. Sasa hebu fikiria, umeamka alafu unatakiwa ukaongee watu wakusikie ambao huwaoni, kumbuka. Alafu unatakiwa hapo katikati umtangaze sponsor ambaye ni Blue Band, alafu na wewe hauna Blue Band. That's hard, si ndio?
Tuko hapa na mdhamini wetu Blue Band. Blue Band jamani, kitu kizuri, unapaka kwenye mkate, unatia kwenye chumvi. Blue Band unatia. But excuse me, mimi si Blue Band, lakini inabidi ukitangaza ukisifie kwa sababu ndio kimedhamini kile kipindi. Sasa wengi unaona wanasema nataka kama Dina Marios, Dina Marios ni role model wangu. Oh, nataka kama Shamimu. Shamimu kaa naye unaweza kugombana naye muda wote, yupo kwenye media anasoma. Amba Shamimu, mbona kila saa unasoma? Lazima nije up to date, tunajua kwenye mambo ya fashion na nini, kwa sababu ni mwandishi wa habari by profession. Kwa hiyo wanafunzi au wadada ambao mko katika, au wanaume mko katika umri wa miaka 20 mpaka 30, okay? Ni umri ambao unatakiwa utumie muda mwingi kufanya deep research. Deep research, utafiti wa hali ya juu ndani yako uweze kujua kile ambacho kiko ndani yako, na utakapoona ya kwamba unaingia kwenye radio room na unaweza ukaimagine kwamba wale watu wanakusikia na wako hapa, na ukaweza kuwa na visualize, hata ukienda kulala usiku unaweza ukameditate ukajua kweli naongea na mama yule mjamzito, naongea na dada yule sasa hivi yupo kwenye foleni Mwenge, naongea na then unataka ujue kama mimi ni mtangazaji by nature, kwa sababu ni vizuri kwenda kwenye vitu ambavyo viko ndani yako by nature. Usiende kwenye vitu tu ukajiingiza kwa sababu tu ya shida na njaa na kwa sababu ndo ulisomea hicho hicho, kwa basi lazima nikifanye. Hapana. Mimi nilisoma science miaka ile form 1 mpaka form 4 ilikuwa ni lazima usome science ndio una akili. Nikafeli, nikapata only B kwenye chemistry. Nikaenda A level shule ya Uingereza. Nikawa nasoma physics, chemistry and maths, na kule ilikuwa ni lazima nisome science. Kwa hiyo walimu wananiuliza, you know, why do you want to do this? You know, because my mom said I must do this. It's a very good course, then I can be an engineer. Why do you want to be an engineer? Because, yeah. Wale walimu walikuwa wanakaa vikao hapo wanasema huyu mtoto kapotea huyu. Mtihani ukija napata F fail, lakini ripoti yangu zile comments za mwalimu anasema huyu mtoto sio mwanasayansi, huyu mtoto anatakiwa akachukue course za arts, history, geography, literature. Yaani akiniambia hivyo ndo mimi kabisa nanyong'onyea, sio sina raha. Nikafeli form 6, nikapata division 0, nikaenda chuo kikuu Uingereza, nikasoma tena shule ya Uingereza, na nilikuwa nasoma shule private. Kwa hiyo kwenye chuo tuko darasa moja tuko kama wanafunzi 15, 20. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaconcentrate na mmoja mmoja. Kwa hiyo term ya kwanza nikafeli tena D minus. Unajua baada ya D minus ndo F eh? Nikatoka hapo vu, nikaanza kuvuta sigara. Nikasema you know what? Mimi ni gone case, I failed. Mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu, sina akili. Nakumbuka nilikuwa natembea, watu wananiambia, "Oh, una miguu mizuri." Jamani, miguu yangu si mizuri? Basi nikawa nasema jamani, kwa nini nimekuwa miguu mizuri na nimenyimwa akili? Kwa nikitembea hivi kuna sauti zinaniambia hilo mjinga. Basi kazisikia hivi, nafanya hivi. Hilo wewe ni mjinga, wewe ni mjinga, jinga jinga jinga. Nikijiangalia kwenye kioo hivi, you are stupid. Nashtuka. Basi nachukua sigara yangu nawasha. Alafu navuta. Nikaa tena, nikiwa tena down, nakimbilia sigara. Mwezi baada ya mwezi, na wazungu wakawa wananiambia, you know, it's okay to smoke, but you need to know you are not a scientist. Sasa huku mimi nimejengewa kutoka niliposoma Shaban Robert, ilikuwa lazima usome science. Wale ambao walikuwa wanasoma commerce sekondari tunaona ni wajinga, kwa hiyo ni science, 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 eh. Lakini in real sense mimi nilikuwa sio mwana science. Nikapelekwa kwa career counselor, yani kuna ma counseling wa relationship, alafu kuna wale wa education. Wakanipa a lot of test na maswali mengi sana, wakaniambia wewe kwa foundation yako utakuwa usome degree ya biashara, wewe ni mfanya biashara. Kutokana na yale maswali, I wish I could remember those questions kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2000. Leo imepita miaka 19. I wish ningeweza kukumbuka yale maswali ningeyaleta, lakini in so doing nika end up kuwa nasoma masuala ya biashara, lakini after many long hours of counseling na training, kwa sababu nilikuwa naambiwa andika what do you want, why do you want to be a chef? Naenda nasoma kwenye internet chef manake nini, alafu nakuja kugundua mimi sio chef.
Nakuja, I want to be a movie actor. Naenda nasoma how is it to be an actress, nasoma, naangalia zile movie, naangalia production ya movie, nagundua mimi am not an actress. Hivyo hivyo nikaenda nikafanya kwa muda mrefu sana mpaka nakuja kuibuka na biashara yangu ninayotaka kuifanya. Unapoorodhesha hivi vitu vya kwako, you must divide kwenye daftari lako, na daftari lako hakikisha mtu asomi, because kumbuka kwenye daftari lako it is you and your God and you're writing your destiny there, you are choosing your destiny, because there's a time and everything under heaven, there's a purpose. We have no time to waste. Sawa eh? Upo katika decade ya miaka 20 mpaka 30, utakuja kwenye decade ya miaka 20 mpaka 40, 20 mpaka 30, alafu 30 mpaka 40, alafu utakuja kwenye decade ya 40 mpaka 50, alafu utakuja kwenye decade ya 50 mpaka 60. Kwa unapokuwa kati ya miaka 20 mpaka 40, hii miaka 20 imegawanyika katika miaka mitano mitano, na ndio maana tunaona Magufuli atakaa miaka 5. Okay? Ukiwa primary ni miaka 7, ukiwa O level ni miaka 4. Unazaa mtoto wa kwanza, wanazungumzia mambo ya uzazi wa mpango, si ndio? Unapoingia kazini utasaini mkataba, kuna neno linaloitwa contract. Okay, contract ya mwaka mmoja miwili. Unapokuwa chuo kikuu ni miaka 3 degree ya kwanza, si ndio? And then masters ni mwaka mmoja. Ukija kuangalia, ukireflect, everything iko related na time, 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 time. Kwa hiyo wakati unaandika vitu vyako kama hivi, unatakiwa uvifiche, kwa sababu ni wewe and your spirit, your soul and your God, because you are looking for your destiny, a right destiny for yourself. Hauko hapo kwenye kuhakikisha mtu aone, asome, aseme hivi, yani kwa kweli wewe, yani mimi sidhani kama wewe ni mtu wa hii mambo yani. Mimi ninapokuona wewe tayari ameshapandikiza mbegu, inaanza kukuletea doubt, kwa sababu unapokuwa umri wa miaka 20 mpaka 30 bado upo kwenye learning zone, learning process, you are still feeding information from outside. Kwa hiyo mtu anaweza ukawa umefika level fulani mbali, alafu akaja tu mtu akakutwist tu ukaenda direction nyingine. Lakini huyo mtu anaweza kawa na nia mbaya na pia anaweza kawa hana nia mbaya, yeye yupo katika harakati za kukujenga. Kumbe yeye hajui destiny yako. Kumbuka anayejua ni Mungu. Tunaelewana jamani? Orodhesha positivity and negativity. Okay, unapoziorodhesha zile then utaweza kujua kipi cha kufanyia kazi for long. Lakini orodhesha kila kitu, hata kama unapenda umbea orodhesha, hata kama unapenda sex orodhesha, si ndio? Kwa sababu unaweza kaja ukawa mwalimu wa kufundisha watu haya mambo, I don't know. Okay? Then unapokuwa katika hiyo hali, unatakiwa ukumbuke kwamba kila mtu ameletwa ulimwenguni kuhudumu. Sawa eh? Unapokuwa unafanya kazi benki, unahudumia wananchi pale. Wanakuja wa deposit hela, wengine wanatuma hela. Unapokuwa unafanya kazi hospitali, unahudumia wananchi. Unapokuwa unafanya kazi kwenye radio, unahudumia wananchi. Hii mentality ya kusema kwamba nafanya hivi ili nipate hela, nataka nipate hela, ni spirit ya selfishness. Kwa sababu hata unapokuwa kwenye soko kule barabarani au upo kwenye benki, wewe unawaza vya kwako, nitapata, nitapata. Ngoja ngoja, tuangalie nchi zilizoendelea, Marekani, Uingereza, kila mwaka zinatoa misaada, na ile misaada ni kodi za wananchi wao. Yaani wananchi wao wanakatwa kodi nyingi nyingi, alafu wanaamua okay, kodi hii itatuhudumia na hela hii iliyobaki tutampa Tanzania, tutamjengea holi. Unasikia chuo kikuu chao kile hakina library, tutawajengea. Au tunasikia kwamba barabara yao kutoka Dodoma mpaka Morogoro ni mbovu, inaleta ajali, kwa hiyo tutawajengea. Tunaelewana jamani, tuko pamoja? Hello, mbona mmekuwa kimya sana? Kumbuka wewe ni mhudumu. Unapoenda kufanya jambo lolote lile, wewe ni mhudumu. Kumbuka unatakiwa uwe na roho ya utofauti, kwamba mimi nataka kuanzisha mgahawa wangu nitafanya sahani zangu ziwe safi, chakula changu nitatoa wali ambao umeiva on time. Au mimi nataka kuwa mtu wa kuzungumza kwenye redio. Ninapokwenda kwenye redio nanisikiliza maelfu ya watu, niko EFM, nitaongea kitu gani? Kwa mfano Dina, unaona Dina ni mtangazaji, lakini leo ametengeneza kitu kama hichi kinaitwa Maisha Class Seminar. Can you see From mtangazaji to Maisha Class Seminar ni kwamba ana roho ya kuhudumu, kwa anaenda akitanua wigo na anaenda akizalisha. Tunaelewana jamani? Usiwe na fikra za kusema nataka nifanye hichi ili nipate hela, afu nijulikane, afu nitapita hapo na kuambia atanizungumzia watu, ataniona. Sikiliza, sometimes kuna position situations zinatokea au mahali unapelekwa ambako ni stepping stone ya wewe kujump kwenda kwenye ile right zone yako, na saa ingine unashikiliwa mahali ambako wewe mwenyewe hautaki kuwepo ile eneo. Labda umetafuta kazi au unafanya kazi mahali ambako unaona yani mimi sitaki niwe hapa. No, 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 no. Fanya kazi hapo vizuri ili iwe stepping stone ya wewe kujipush uende kwenye ile right zone. Na hili zoezi lako la kuweza kugundua nini unachoweza kufanya linaweza la kuchukua miezi 6, minimum ni miezi 3. Miezi 6 nikimaanisha ya kwamba you need to focus so much na kuandika. Utakaa na daftari lako, utaandika vitu vingi, utakuwa unajihoji, na unatakiwa uwe na muda wako wa utulivu kuweza kujua kwa nini natakiwa nifanye hichi au kwa nini nimefika hapa. Mimi naona nimemaliza, unless kuwe kuna swali. Lakini jamani, psychologist mimi nimempenda. Sijui kama kuna swali.
Okay, asante Nambua. Jamani, makofi mengi kwake.
Sasa inafika muda umeshaangalia kila kitu na umejiona mimi nafaa kuwa mmiliki wa restaurant. Sasa linapokuja suala la sisi kwenda kujifunza kwa wale wamiliki wa restaurant, kwa mfano nilikuwa nataka kidogo kuelekea kwenye point aliyoisema dada, lakini nashukuru kwa kuwa umeshatupa maelezo. Sasa linapokuja suala la kwenda kwa yule mmiliki wa restaurant au kwa mtu yoyote ambaye anaweza akakuonyesha mwanga au anaweza akakuonyesha pita hapa na usipite hapa. Watu wengi sana wanakuwaga na ugumu. Mtu unamfuata anakuwa na ugumu kwa sababu kuna watu tuna mioyo ile ya kuchoka, na umeshatufundisha tusichoke, tuwaze positive na nini, lakini sasa inafika sehemu unamfuata wa kwanza, aise dogo, haitawezekana dogo, wewe kaa tu pembeni. Unaenda kwa mwingine, dogo, haitawezekana dogo, nafasi zimejaa kama hivi ambavyo vijana wengi wanalalamika kwamba nafasi za kujitolea pia hawapewi, tofauti na zile kazi za kuajiriwa, nafasi za kujitolea pia hawapewi. Sasa unafika sehemu unataka kujitolea, haupewi, haufanyi nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze au unisaidie, ukishaona unakutana na suala kama hilo, ni njia gani upite?
Ngoja nikwambieni kitu kimoja. Sisi Watanzania tuna tabia moja, sio wasomaji. Hatusomi kabisa. Yaani watu kukaa na kusoma kitabu hivi kinene mpaka amalize hawezi. Lakini mfano hai wa restaurant, kuna vitabu vingi sana vimeandikwa how to manage a restaurant, how to run a restaurant. Vipo vingi vya kila aina. Kingine, hujakutana na hicho kitabu, umezua kwenye vitabu, kwenye Google hapa, Google type hapa how to run a burger shop or a burger place, how to run a saloon. Kuna watu ambao wamesoma, wamekaa, wameandika hizo plan. Kingine, nataka ku run restaurant, nataka nikajitolee kwenye restaurant. Naomba tugawe restaurant za aina gani unataka kwenda? Nataka kwenda kwenye restaurant ambazo ziko busy. Okay, fine. Tuna barabara ngapi kuu hapa Dar es Salaam ambazo ziko busy? Tuna moja ya Mwenge Ubungo, tuna nyingine ya Ubungo Magomeni, tuna nyingine ya Magomeni Fire, tuna nyingine ya Moroko Mwenge, tuna barabara nyingine ya St. Peter's to Selander Bridge. Hizo ndo barabara kuu. Kwa hiyo kwenye hizo barabara kuu kuna busy restaurant. Okay. Kutoka Mwenge mpaka Ubungo kuna restaurant ngapi upande wa kulia na kushoto? Kutoka Sinza Bamaga mpaka Shekilango kuna restaurant ngapi? Nilikuwa natamani sana nijifunze kwako. Kwa wakati huo alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa hiyo nikawa najipeleka pale. Shikamoo auntie, auntie. Nilikuwa nataka nifanye hivi auntie. Yule alikuwa anakasirika yule mwanamke. Na uwezi amini, siku moja nilikutana naye China, aliangalia upande mwingine. Nikamwambia, rudi huko huku. Hapa kuna jewelry nzuri sana. Tena huku ndo zile za Za dukani kwako. Akaniambia, mama, nimekuja kushughulikia mifuko, nimekuja kushughulikia nini, actually naondoka kesho. Ah, na mimi nikarudi nyuma nikamruhusu aende kwa sababu mimi namuona ni giant. Umeona eh? Kesho yake akutana naye tena kule anazunguka na sanduku lake. Aliponiona, kumbe yule mama mimi namuona ni mama fulani mwenye biashara fulani kubwa. Kumbe yule mama mimi akinitazama anatazama kama tishio. Yeye tayari ameshayumbishwa, ameona wamenyanyuka wafanyabiashara wadogo wadogo wanamtoa kwenye soko. Kwa matokeo yake yeye yupo na inferiority complex. Sasa kuna maana gani pia mimi nataka kuwa na maduka mengi nikakae chini ya mama yule ambaye ana inferiority complex ya jamii ameshachoka? Upo hapo. Kwa mtu akishakataa unamuondoa, lakini lazima uorodheshe, uangalie zile restaurant ziko ngapi kwa jina, uzifate, uapproach moja baada ya nyingine. Na pia kingine usome, kwa sababu mimi kwa mfano nilikuwa nataka kuanzisha kiwanda cha kushona sidiria na chupi, sawa? Nikaanza kusoma kwenye Google, nikasoma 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 mpaka nikaijua ile structure ya kiwanda inatakiwa iweje, department ziwe ngapi, wafanyakazi wawe ngapi, nikajua aina za mashine, nikajua aina za nyuzi, aina za sindano, kwamba kwenye kiwanda cha nguo kinatakiwa kiwe na generator ya ukubwa gani, umeme ukikatika, packaging iweje. Kumbe nguo zikishashonwa zinatakiwa zioshwe, alafu zinatakiwa zipigwe pasi. Nikasema okay, na ndio maana sisi tukitoka kwa fundi nguo zetu huwa zinakuwa zinanuka, lakini nguo ya dukani ukinunua inakuwa hainuki. Kumbe unakuta imeoshwa imekaushwa, kumbe inatakiwa iwe packed hivi. Nikaenda kaongea na consultant mmoja, nikamweleza, akaniambia okay fine, nitakusaidia. Kuna mtu mmoja anafanya kazi sehemu fulani, anaweza akakusaidia. Nikaenda kaongea na yule kaka, nikamwelezea. Tumekaa pale Mlimani City, akafungua laptop yake akai structure ile biashara yangu, akaniambia nahitaji wafanyakazi hao, unatakiwa iweje sehemu fulani, unatakiwa iweje sehemu fulani, minimum cost ya kuanzisha hichi kiwanda ni kiasi fulani. Kila la heri, bure, sikumlipa hata senti 5. Na huyo kaka akifanya hizo project analipwa si chini ya milioni 5 kwa project moja, na ana project nyingi sana, lakini Mungu alifungua neema, mimi nikafanyiwa bure na akaniongoza. Lakini sikwenda kwa yule mama. Yule mama ningeenda kumwambia nianzishe kiwanda angenikimbiza. Kwa hiyo my point najaribu kusisitiza kwako, orodhesha, wa approach, wasogelee, alafu chuja. Ndio maana tunarudi back kwenye kwamba lazima uwe na kitabu ambacho utakuwa unaandika mambo yako katika utulivu.